Shirika la kimataifa la uangalizi wa uchaguzi la PIMAC limezindua mpango ambao unanuia kuhakikisha uchaguzi mkuu wa Agosti 9 utakuwa wa haki na amani. Balozi wa Muungano wa Afrika Benedicta Ajelin amezungumza ama akizungumza kwa hafla hiyo, amedokeza kuwa Muungano wa Afrika umewatuma waangalizi zaidi ya 50 kwa kaunti zote nchini kuthibitisha uchaguzi utakaofanyika utakuwa wa haki na usawa. Aidha wamewahamasisha Wakenya kudumisha amani na umoja kabla na wakati wa uchaguzi mkuu.
Zikiwa zimesalia siku 4 tu kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, mashirika mbalimbali yameweka mikakati kabambe ya kuhakikisha uchaguzi utakuwa wa amani. Shirika la kimataifa la uangalizi wa uchaguzi wa PIMAC limezindua mpango wa kudhibitisha uchaguzi mkuu utakuwa wa haki na usawa.
Witness what we believe to be a very peaceful and successful election. We have about 50 plus observers coming in. Some have been here already as long-time observers. We are expecting a few others to be coming in between today and tomorrow. We hope all political actors, different political parties, candidates, independent or party members, just to abide with the pledges they have taken, with the undertakings they have made to the people of Kenya. And we hope that if that is adhered to strictly, there's no reason for us to be worried because they have made the pledges. We hope they keep with the pledges. And at the end of the day, the Kenyan people will be the winners if the elections goes on smoothly.
If you go through mock simulation, you'll be able to understand and to know that it's not easy and it has never happened to rig election. So I want to stand by IEBC.
Wairimu Wasike, Luka.